بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu adab al-qurra'i 'inda tilawatihim al-Quran mimma la yanbaghi lahum jahluhu. Tufikia قول المصنف رحمه الله قال: وأحب له أن يتفكر في قراءته ويتدبر ما يتلو. Napendelea kwa msomaji Qur'an, Imam al-Ajurri sema napendelea kwa msomaji Qur'an awe atazingatia wakati anapoisoma Qur'an, azingatie kile anachokisoma. قال الشيخ عبد الرزاق: لأن الله سبحانه وتعالى يقول، نهيني كسباب الله سبحانه وتعالى سمع: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك، kitabu hiki tumekuteremshia wewe kilicho na baraka, chobarikiwa, mubarakun, kila aina ya baraka unayoitafuta katika hii dunia utaipata ukikithirisha kusoma kitabu. Na akhira, kufaulu kwa mwanadamu hapa duniani na kesho akhira kupo katika yeye kukizingatia hiki kitabu na kukitendea kazi. Kwa kinachotakikana kwa Muislamu akithirishe kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukifanyia kazi. Na kukifanyia kazi haiwezekani isipokuwa kwa kuzingatia akwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Kwa hizi baraka zapatikana kwa wale watakaofanya nini, watakaozingatia na kutendea kazi. Liyadabbaru ayatihi, ndio malengo ya kuteremsha Qur'an, ili watu wapate kuzingatia aya zake. ويقول سبحانه وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو تنجيترمش هي قرآن جوا جبال، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وخشوع وخوف ambao jabali litakuwa kwa maneno ya Allah litapasuka pasuka. Lakini wako katika wanadamu sisi ambao nyoyo zetu ni ngumu sana, kalhijarati au ashad qaswa, mtu aweza kuwa na moyo mgumu ajabu, na mara nyingi yachangiwa kwa kutozingatia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno mazito anayozungumza Allah katika kitabu chake. Lakini lau kama hii Qur'an ingeteremshwa juu ya jabali lingeshindwa kustahimili, ingepasuka pasuka, min khashyati Allah, kwa kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Mifano hii Allah ipige kwa watu ili wapate kuzingatia.
فأهم ما ينبغي على المسلم عند قراءة القرآن أن يتفكر في المعاني والدلالات والأمثال المضروبة في كتاب الله جل وعلا حتى يعقل عن الله الخطاب ويفهم المراد. Cha muhimu zaidi ambacho champasa Muislamu anapoisoma Qur'an awe atazingatia maana na miongozo iliyo katika Qur'an na mifano ambayo Allah ameipiga katika kitabu chake. Allah amepiga mifano mingi katika kitabu chake. Hii mifano yahitaji kwetu sisi tuizingatie. Tuona mara nyingi Allah sema ya ayuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min duni Allah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Allah subhanahu wa ta'ala apiga mifano, mathalu alladhina ittakhadhu min dunihi awliya kamathali al-ankabut ittakhadhat bayta wa inna awhana al-buyuti labaytu al-ankabut. Mifano mingi Allah amepiga katika kitabu chake, wama yaqiluha illa al-alimun wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas wama yaqiluha illa al-alimun. Waliona ilmu ndio wanaoelewa hii mifano inayopigwa na Allah katika kitabu chake. Kwa hivyo awe atazingatia kitabu cha Allah, aelewe yale mazungumzo Allah aliyoelekeza kwake yeye. Ukitaka kupata utamu wa Qur'an, isome kana kwamba Allah azungumza na wewe. Usisome Qur'an ukasikia wazungumzi wa Ad na Thamud ukaanza akili yako kwenda Ad na Thamud. La, chukulia kuwa yale maneno unapoyasoma ni Allah akuzungumzia wewe. Haya maneno yamezungumzwa na Allah khaliqus samawati wal ardh, kisha uone namna atakavyokuathiri katika moyo wako, namna gani anavyoathiri haya maneno mazito sana. Kwa hivyo jambo la kuzingatia Qur'an ni muhimu sana unapoisoma Qur'an. Arhamkallah. Qala wa yastamila ghadda at-tarfi au ghadda at-tarfi amma yulhi al-qulub. Fama ja'ala Allah azza wa jalla lirajulin min qalbayn fi jawfi. Allah hakujalia mtu kuwa na nyoyo mbili katika kifua chake, moyo ni mmoja pekee. Kwa hivyo fumba macho kwa yale ambayo si muhimu kwako kwa wakati huo kuyashughulikia, yatakao kushughulisha moyo wako kutokamana na kuzingatia Qur'an. Wa huwa asema fa idha kana yaqra'u al-Qur'an wa huwa mutliqun basarahu likulli man jaa wa dhahaba kayfa sayatafakkaru fi ma'ani al-ayat wa kayfa sayatadabbaru kalam Allah tabaraka wa ta'ala. Ikiwa mtu aisoma Qur'an na jicho lake kila anayekuja na kwenda yeye amwangalia tu, angalia huyu akimwangalia yule, vipi ataweza kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Allah? Vipi ataweza kufikiria na kuzingatia na akili yake haiko pale? Kwa hiyo wakati waisoma Qur'an, jua mwanzo moyo wako ni huu mmoja, ima uzingatie Qur'an wakati unapoisoma, ima akili yako itakwenda mbali. Na mara nyingi sana, na wewe jaribu, ukishika msahafu ukianza kusoma pale, shetani yakukumbusha vitu vingi sana, na vitu vingi anavyokukumbusha mara nyingi, haswa katika asri tunaoishi, vyafungamana na simu. Angalia yule hujamtumia ujumbe, yule alikuwa wafaa umpigie simu, yule alikuwa wafaa ufanye hivi, angalia yule umesahau. Sasa hii dawa yake sahadi, mwambie shetani endelea kunikumbusha. Wewe chukua daftari dogo hivi, weka kando na kalamu, kila kikumbusha wewe andika, hii nitafanya, uendelee kusoma, na hili na hii nitafanya, endelea kusoma, na lipi na hili nitafanya, kisha weka daftari lako kando. Ukimaliza kusoma Qur'an, chukua daftari, anza moja baada ya jingine, ankusaidia.
Unkumbuka vitu vingi, si ndio? Lakini visikushughulishe wewe kusoma. Na hii si Qur'an peke yake. Hata ukiketi ukitaka kusoma kitabu, mutalaat al-kutub, kitabu kizuri cha faida, ukianza kufungua kitabu kusoma, lazima hapo utakumbuka mambo mingi, sababu shetani hataki ufaidike. Sasa wewe chukua daftari dogo liweke kando na penseli, kwa maana kalamu yako. Kila ukikumbuka jambo andika. Usichukue simu ukafungua, sababu ukifungua simu utakumbuka vitu elfu vingine. Mwisho wa kuisha waje kupita nusu saa hujasoma hata safha mbili za Qur'an. Alafu time ya kusoma Qur'an simu yako zima. Siku hizi watu waona kazi kila saa mtu akupigia, alafu mtu yalaumu. Kama mara nyingi mimi watu walaumu, simu yako daima umfunga, na nitafunga tena zaidi. Yaani niwache ili unipigie tu, mambo mengine hata yana faida yote. Mengine ana faida, wewe ukipiga itakuja tried calling you, si ndio? Alafu utampigia. Ile wa muhimu. Mwanzo ukiwa imamu wa msikiti wewe simu nyingi michango. Kuna wengine upigia simu ajifanyie sauti ya sikiki. Iko taabani, na mimi naambia na mimi sikusikii. Alafu nakata na simu. Sasa uambie nini? Yaani utafikiri imamu wa msikiti afanye kazi UN. Na misaada yote anao yeye. Hayafanyika. Na pengine muongo, kama wale watu nikopeshe 500 kesho tunasubiri kesho basi wewe yako. Kila siku asikia simu nikopeshe bwana hata kama 500, ah sina bwana. Basi fanya 300, sina. Fanya 100 basi. Biashara jamani. Sasa hao ni wengi ndio watakupigia simu. Wakati wewe utakusoma Qur'an, utakuwa pengine kusoma kitabu ama utakuandaa darasa, utakufanya nini? Hao ndio wanaokupigia. Kwa kile kitu kuna kitu inaitwa flight mode hivi. Bofa, funga simu, weka mbali kabisa. Mbali kabisa, na kama mbe huna tena simu. Kaa chini soma. Chochote, ikiwa ni Qur'an, ikiwa ni ilmu. Ukiwa na vitu vinavyokushawishi katikati, hapo ndio unapoharibu. Chochote kikushawishi pale katikati, ama we ni mwalimu wasomesha, pale pale kabla hujaingia darasani zima simu mwanzo. Zima, weka kando. Sasa ni haki ya watoto wangu wanaowafundisha. Lakini sio kila mara halo usemaje? Nakumbuka. Na kila ukimfundisha mtoto na shetani akukumbusha. Wa kwanza unsahau. Umeona mtu kila saa anashika simu, mwisho wa kuisha hukuwapa haki yao wale wanafunzi. Hili jambo muhimu sana. Al-Imam al-Ajurri hakuziona simu, sijui kama angeziona angeandika nini hapa. Yeye hakuona asri hii. Ameishi asri hizo kuruni za mwanzo na azungumza maneno kama haya. Sheikh Abdul Razzaq tuishi naye hapa atayazungumza haya. Anasema walihadha kanat alqira'atu min almushaf afdal min alqira'ati an dhahri qalbin. Kwa sababu hiyo ya kuzingatia Qur'an na kutojishughulisha na mambo ya huku na huku yanayopita, ikawa kusoma Qur'ani kwa kutizama msahafu ni bora kuliko kusoma Qur'an bila ya kutizama, hata kama umehifadhi. Kwa nini? Lianna fiha hifdhan lilbasar عن النظر لغير كلام الله تعالى. Kwa sababu hilo la kuhifadhi wewe macho yako kutotizama kinginecho isipokuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, macho yako yatakuwa pale. وهذا بلا شك أعون للقلب في تحقيق التدبر والخشوع وعقل الخطاب. Na hili bila shaka lasaidia zaidi moyo wako kuhakiki jambo la kuizingatia Qur'an na kuwa na khushu' na kuelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala anaokuzungumzia. Qala wa an yatruka kulla shughlin hatta yanqadhiya darsuhu, awache shughuli zote mpaka darsi yake imalizike. Kana ahabba ilayya, hilo lapendeza zaidi kwangu mimi. Asema liyuhdhira fahmahu, ahudhurishe fahamu yake pale. Wala yashtaghila bighairi kalami Allah, kalami maula, na wala asijishughulishe na chochote kile ambacho si maneno ya Mola wake. Qala Sheikh Abdul Razzaq ومن ذلك ما يفعله بعضهم من العبث في الجوال أثناء قراءته. Akataja mfano watu wanaocheza na simu zao katika hali wasoma soma huko wacheza na simu. Fahadha la shak mimma yub'idu 'an at-tadabbur lilqur'ani wa ta'athur bihi, katika mambo yanayomweka mtu mbali na kuathirika na Qur'an, kule kuisoma Qur'an, hili ni mojawapo. Kwani wale watu wa zamani waliishi vipi bila masimu? Leo hata ingekuwa hakuna raha wallahi. Kweli mweza kukutana watu wawili, kila mmoja anashika simu yake. Mmaagana, mkifika pale kila mtu na simu yake, hata mzungumze. Shughuli kama mambo yako, shughuli kama mambo. Hata habari watu. Wawezekana watu wamekaa hivi pamoja hivi, kila mmoja na shughuli yake, hata habari watu wao. Kuna wakati yabidi uweke kando kitu, kiweke kando, kisiwe kitakupeleka wewe. Ni wewe ndio utumie wakati kimeletwa hiki kitu. Allah ametupa hii neema ili itufanyie mambo yetu sahali, si magumu. Mara nyingi mwambia ikhwa, hii simu imeletwa kutufanyia sisi mambo yetu yawe sahali, si magumu. Kwa ukiona hii yasababisha maisha kuwa magumu, basi geuza, usitumie, sababu haikuletwa kwa ajili ya kutia dhiki. Ndio pale mtu simu inatia dhiki, zima ya kutia dhiki kwa nini kutia dhiki? Nikiwasha bwana inyamaze, zima. Kwa nini nitie dhiki? Mimi nitaitumia wakati nahitaji, nitaitumia wakati mimi nahitajia. Si nitengezwa hii kwa sababu inifai mimi, si ndio? Nikiwa na matumizi yangu niitumie, basi nitaitumia wakati ule na matumizi yangu, lakini isiwe itanishughulisha mimi na shughuli zangu za muhimu. Umeona? Sasa ndio utaona watu wengine kwenye WhatsApp ile, salamu alaikum, shanyamaza, wewe itikia kwa mdomo alaikum salam, kisha funga. Huyo atakwambia alaikum salam, mambo vipi? Mambo mazuri, endeleaje? Naendelea vizuri. Halafu inakuwaje? Inakuwa vizuri. Halafu huwa muda wapi? Na ndio maana wakavumbua ile audio ile, washika salamu alaikum, vipi hali, salama uko nini, basi kuishi. Kwa nini usipoteze muda? Kuna watu wanao muda, mtu akaa tu hivi. Kuna wazazi wengine washtaki watoto wao hawatoki nje ya nyumba, kwa mfano afanye hivi afanye vile, kumbe ukweli wa mambo yuwatoka kila siku, atoka kwenye simu, azunguka ulimwengu mzima, na yuko juu ya kitanda chake kile. Waona mtu anakuwa hivi tu, anakuwa mnono kweli kweli, yani hafanyi haraka yote, yuko pale pale, amekaa tu pale pale, alafu ajisingizia ugonjwa wengine, mzima na akili zake, hana chochote, basi tu. Sasa isiwe itakupelekea katika hali kama hiyo. Qala wa uhibbu idha darasa yani alquran famarrat bihi ayatu rahma sa'ala mawlahu alkarim fayaqulu allahumma inni as'aluka min fadlik. Pita kwenye aya ya rahma, na hii ni ya kuonyesha kuwa wewe izingatia Qur'an. Ukipita kwenye aya ya rahma muombe Allah subhanahu wa ta'ala rahma. قال وإذا مرت به آية عذاب استعاذ بالله عز وجل من النار فيقول اللهم إني أعوذ بك من النار أو أستعيذ بالله من عذابه أو اللهم أعذني ونحوها. Mfano maneno kama atasema. وإذا مر بآية تنزيه لله تعالى عما قاله أهل الكفر سبح الله جلت عظمته. أي إذا مر بآية فيها ذكر لما يضيفه أعداء الله من النقائص والعيوب، كقولهم اتخذ الله ولدا وقولهم يد الله مغلولة، فإنه يقول سبحان الله. Amtakase Allah subhanahu wa ta'ala akipitia katika zile sehemu ambazo maadui wa Allah wamemzungumza kwa sifa za upungufu, yeye amtakase Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aseme subhanallah anaposoma aya kama hizi. ومعناه na maana subhanallah unazzihu Allah, namtakasa Allah, wa uqaddisuhu an jami'i an-naqa'is wal 'uyub, namtakasa Mola wangu kutokamana na kila aibu na upungufu. وهذا المعنى الذي ذكره المصنف رحمه الله ورد في حديث حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال، haya maana aliyotaja mwandishi rahimahullah imekuja katika hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu asema, sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam dhata layla. Hudhaifa asema siku moja, usiku mmoja niliswali na Mtume sallam qiyamul layl, swala ya usiku.
Faftataha al-Baqara, Mtume sallam akafunguza na suratul Baqara. Faqultu yarka'u 'inda al-mi'a, akasema atapiga aya 100 hivi atarukuu. Thumma madha, Mtume sallam akaendelea. Faqultu yusalli biha fi rak'a, akasema kwa rak'a moja Mtume sallam atasoma suratul Baqara aya rak'a moja. Famadha, akaendelea Mtume sallam. Faqultu yarka'u biha thumma iftataha an-nisa, kaanza suratul Nisa. Na hii ni dalili ya kuwa yajuzu kutanguliza au kuchelewesha zile sura kinyume na ule mpangilio ulio katika Qur'an. Kwa mfano mtu akaanza suratul Nisa kisha akaja Imran, la bas, ingawa sawa akiziunganisha, maana mara nyingi Mtume sallam alikuwa akizifuatiliza, ingawa ikitokea kama hivyo la bas, haina matatizo. Thumma iftataha an-nisa, akafungua suratul Nisa, faqara'aha, akaisoma suratul Nisa yote. Raka hiyo ngapi? Ya kwanza hiyo. Haya, thumma iftataha Ala Imran, akaanza suratu Al Imran, faqara'aha, akaisoma yote, Baqara, Nisa, Ala Imran. Bado yuko kwenye raka ngapi? Ya kwanza. Yaqra'u mutarassilan, sio mbio tena, taratibu tusoma aya baada ya aya. Idha marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, kipita aya kuna tasbih yumsabbih Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bi su'alin sa'ala, kipitia aya ambayo kuna maombi amuomba Allah. Wa idha marra bi ta'awudhin ta'awadha, kipita aya ambayo atakana ajilinde na Allah, ataka ulinzi kwa Allah. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo alikuwa akifanya ibada ya usiku. Wampa masaa mangapi ibada yake ya usiku? Kama 5 6. Usifikirie mchana yuwalala. Mchana yuko kwenye jihad fi sabilillah. Huyu huyu ni baba, huyu huyu ni mume, ana wanawake 9. Huyu huyu mtu mmoja ndiye kiongozi wa Uislamu. Zaletwa zaka, zaletwa ngawira, agawa ye mwenyewe. Huyu huyu ndiye imamu wa msikiti wake. Huyu huyu mtu mmoja. Nani mfano wake? Nani aweza kuwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Usiku ibada, alayhi salatu wassalam. Akipanda juu ya farasi katika jihad fi sabilillah, hakuna shujaa kama yeye. Taja shujaa, hakuna mfano wake. Na Anas radhiallahu anhu ardhah ataja kwa siku moja kulitoka na sauti ikawatia hofu watu wa Madina. Watu ndio waanza kutoka. Mtume sallallahu alayhi yurudi ala farasi Abi Talha uriyin, amepanda juu ya farasi, hana chochote yule farasi juu ya maungo yake. Farasi si ana kile kiti chake, hana kiti. Mtume sallallahu alayhi yuarudi, watu ndio watoka, anambia lan turau lan turau, hakuna kitu cha kutishia, nishafika narudi. Anas asema faraainahu mithla al-bahr, yani min ash-shajaa, hatukuona mfano wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyokuwa. Ibada kokote mtafute utampata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko wa kwanza kabisa katika kila jambo analofanya, hakuna mfano wake alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam. Nani aweze kitu kama hicho? Mchana wote yuko na shughuli, huyu yauliza maswali, yeye ndiye mwalimu anayewafundisha watu, yeye afanya mambo yote, kisha usiku aweze kusimama masaa yote haya, na akawapa muda wake zake, na ana watoto alayhi salatu wassalam, na ana muda wa kukaa na masahaba wake wakazungumza. Huyu huyu mtu mmoja alayhi salatu wassalam, wallahi hakuna mtu aweza kuwa mfano wake, hakuna anayeweza kuwa mfano wake alayhi salatu wassalam. Huu ni mfano. Hebu anza wewe sasa hivi tu kwa kukaa hapo ulipokaa, sema baada ya darasa sasa mpaka alasiri, hebu niangalie nitasoma juzu gani, juzu ngapi, naanza Bakara, kisha uone ikifika alasiri kama ushamaliza sura An-Nisa. Hapa hapa, usiende mbio, mutarassilan. Kipita ya adhabu muombe Allah kulinda na adhabu, ya rahma. Jaribu kwa kukaa hapa kama hulali wewe hapa, utalala kwa kukaa hapa, usiende mbali wewe, sema qiyamul layl.
Kaa chini hapo soma taratibu mpaka ifike alasiri uone kama utamaliza. Asalafu uje useme kuwa waweza kuwa mfano Mtume sallam, hakuna anayeweza kuwa mfano wake. Na ndio maana wale masahaba walipoelezwa yani ibada za mtu kannahum taqalluha, pamoja na yote hayo waona kama ni cha uwezi wewe. Mtume sallam ni atqan nas lillah, hakuna anayemcha Allah mfano wake. Kwa cha kufanya nini wewe? Jaribu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Fattaqullaha mastata'tum. Alafu wajikhomeni aseme kuna maimamu wana cheo hakijafikiwa na mtume yoyote wala malaika yoyote, zanadiqa. طيب turudi hapa. قال رحمه الله تعالى وإذا كان يقرأ فأدركه النعاس, ikiwa yosoma Qur'an akajiwa na usingizi, فحكمه أن يقطع القراءة ويرقد, حكم yake akate kile kisomo alali, حتى يقرأه وهو يعقل ما يتلوه, mpaka iweza kusoma ile Qur'an huku yufahamu kile anachokisoma. قال وسيأتي بحث هذه المسألة عند الحديث المتعلق بها من كلام المصنف رحمه الله، katika صفحة 170 تكوجا. قال رحمه الله تعالى قال محمد بن حسين رحمه الله تعالى جميع ما أمرت به التالي للقرآن موافق للسنة وأقاويل العلماء وأنا أذكر منه ما حضرني إن شاء الله. ويوتي aliyomwamrisha msomaji Qur'an hapa sikuwa ameyatunga yeye, yaafikiana na sunna na maneno ya wanaovyuoni, na hapa atataja kile kinachomuudhuri, yani kilicho karibu na yeye na akili yake atataja. قال حدثنا الفريابي قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد قال حدثنا عقيل بن خالد عن الزهري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tayari hapo ni katika إسناد هذا الحديث صحيح إلى الزهري لكنه مرسل. الزهري si صحابي هو مرسل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تسوك أحدكم ثم قام يقرأ، anapopiga mswaki mmoja wenu kisha kisimama kusoma Qur'an, طاف به الملك يستمع القرآن حتى يجعل فاه على فيه, malaika huja pale asikiliza kile kisomo chake kisha aweke mdomo wake kwa mdomo yule anayesoma Qur'an. Fala takhruju ayatun min fihi illa fi fil malak, ile aya haitotoka katika mdomo wake isipokuwa ataipokea yule malaika kwa mdomo wake. Wa idha qama yaqra'u wa lam yatasawwak, na akisimama asoma Qur'ani hajapiga mswaki, bi maana mdomo wake wanuka, tafa bihi almalak, yule malaika atakuwa pale, walam yaj'al fahu ila fi, lakini hatoweka mdomo wake kwa mdomo yule mtu ambaye hakupiga mswaki, ana sababu harufu yake mbaya. Hata mwalimu wako anayekusikiliza Qur'an pia aweza kukwambia hebu kama afanya social distance kidogo, songea hivi kidogo, wewe unaona wasukuma hivi, kumbe hawezi kusubiri. Ama labda uvae mask na uwezi kusoma vizuri ukivaa mask au siudhi. Kwa nini? Lianna almalaikata tataadha mimma yataadha minhu ibn adam, so malaika waudhika kwa kile kinachowaudhi wanadamu, kama vile mwanadamu audhika mtu akiwa mdomo wake unuki vizuri, kadhalika malaika. قال رحمه الله تعالى حدثنا الفريابي قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الحسن بن عبيد الله النخعي عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن السلمي أن عليا رضي الله عنه كان يحث عليه أي ويأمر به عن السواك. علي بن أبي طالب alikuwa akihimiza watu kupiga mswaki na akiamrisha. وقال إن الرجل إذا قام يصلي دنا الملك منه يستمع القرآن, mtu akisimama kuswali ile malaika huja karibu na yeye kusikiliza Qur'an. Fama yazalu yadnu minhu hatta yad'a fahu ala fihi, kama tulivyotaja katika hadithi, huja karibu mpaka aweke mdomo wake kwa mdomo ule anasoma Qur'an. Fama yalfidhu min ayatin illa dakhalat fi jawfihi, kwa hivyo hatotamka aya katika Qur'an isipokuwa itaingia ndani ya yule malaika. وهذا الأثر الشيخ عبد الرزاق سمعنا علي رضي الله عنه بمعنى الحديث السابق، ومعنى الحديث لو بيتا. وقد أخرجه أيضا ابن أبي شيبة في المصنف وعبد الرزاق في المصنف والبزار في مسنده، وإسناده ثابت عن علي، إسناد yake مثبوت، وهو وإن كان موقوفا إلا أن له حكم الرفع.
Pamoja na kuwa hii hadithi ni mawquf kwa Ali bin Abi Talib, lakini na hukumu ya rafa. Kwa nini? Lianna fihi ikhbaran an umurin ghaibiyya la tuqalu birra'i, kwa sababu hapa atupa habari ya jambo ambalo ni ghaiba, yeye hamuoni malaika. Kwa hivyo hawezi kuwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu amelizungumza hili isipokuwa kwa jambo ambalo amelisikia kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad sahaha al-Albani wa rafa'ahu. Imam al-Albani amesahihisha kuwa ni marfu' katika silsila as-sahih. قال رحمه الله: حدثنا أبو محمد عبد الله بن العباس الطيالسي قال حدثنا إسحاق بن منصور الكوسج قال قلت لأحمد: القراءة على غير وضوء أي ما حكمها؟ وتقدم الكلام على هذه المسألة، حكم يكن نولس. قال: لا بأس بها، يعني هنا نينا، ولكن لا يقرأ في المصحف إلا متوضئ، لكن استمي مصحف اسبقوا إلى ليتواذا. قال إسحاق يعني ابن راهويه: هو كما قال سنة مسنونة، سنة. قال حدثنا هو كما قال، نعم. قال حدثنا أبو نصر محمد ابن كردي قال حدثنا أبو بكر المروذي قال كان أبو عبد الله يعني أحمد بن حنبل رحمه الله ربما قرأ في المصحف وهو على غير طهارة فلا يمسه. Kusoma katika msahafu akiwa katika hali ambayo si tahara hagusi ule msahafu, walakin ya'khudhu biyadihi 'udan, kwa kijiti kwa mkono wake, au shay'an yusaffihu bihi alwaraq, yafungua nayo ile karatasi. قال حدثنا عبد الله بن العباس الطيالسي قال حدثنا المشرف بن أبان قال حدثنا ابن عيينة عن زر قال قلت لعطاء: أقرأ القرآن فيخرج مني الريح، يعني ماذا أعمل؟ Nikiwa nasoma Qur'an na upepo, angalia ni hizi athar zaeleza yale aliyoyataja huko nyuma, ndio maana napita juu, sababu hayo yote tushayazungumzia. Sababu Imam al-Ajurri mwanzo amezieleza zile adab, kisha hapa yotaja nini? Adilla. Kwa hakuna haja ya kurefusha. Asoma Qur'an kisha upepo umtoka. Qala tumsiku anil qira'ati hatta tanqadhi ar-rihu, utajizuia kusoma Qur'an mpaka upepo kishaisha ndio uendelee kusoma. قال حدثنا أبو محمد يحيى ابن محمد بن صاعد قال حدثنا الحسين بن الحسن المروزي قال حدثنا الحسين بن الحسن ابن الحسن المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا عثمان بن الأسود عن مجاهد قال إذا تثاءبت وأنت تقرأ، kwa mfano umepiga miayo na wewe wasoma Qur'an, faamsik hatta yadhhab anka, jizuie mpaka ile miayo iishe. Wataqaddama al-kalam ala hadhihi al-mas'ala. Haya yote tushayazungumzia huko nyuma, na hizi ni shawahid au ni yani katika aqwal, katika hadith na aqwal za wanaovyuoni, ndio mategemezi ya al-Imam al-Ajurri kwa zile adab na akhlaq alizozitaja huko nyuma. Walhamdulillah. Kile kilichobakia inshallah tutaendelea katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.